Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa na Waziri wa Miundombinu wa Misri Kamel Wazir wamekubaliana kuboresha barabara ya Songwe, Mbeya, Iringa, Dodoma, Manyara, Arusha, Kenya mpaka Cairo.
Wenzetu kutoka Misri wakiongozwa na waziri wa miundombinu wametutembelea, wamekutana na wizara mbalimbali, lakini leo tumekutana nao sisi Wizara ya Ujenzi kujadiliana namna ya kushirikiana kimkakati. Na kama mnavyofahamu, ndugu wa Tanzania wenzangu, tunayo barabara ya kutoka Cairo Misri inapita nchi za kaskazini kupitia hapa nchini kwetu Tanzania, inaenda Zambia mpaka Cape Town kule Afrika Kusini. Kwa moja ya mijadala ambayo tumejadili ni namna gani tutashirikiana kuimarisha huu mtandao wa barabara ambao unaunganisha Afrika kama nilivyosema, kutoka Cairo Misri mpaka Cape Town. Kipande cha hiyo barabara kipita hapa nchini kwetu. Kipande hiki kwa upande wa nyanda za juu kusini kutokea Zambia kinapita mkoa wa Songwe kuja mkoa wa Mbeya, Iringa, inaenda Dodoma makao makuu ya nchi, inapita mkoa wa Manyara, Arusha na Namanga kuelekea Kenya mpaka kule Cairo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumekubaliana ni Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Uchukuzi kule Misri, tumekubaliana kukaa pamoja na kuona namna ya kushirikiana kukarabati kwa viwango vya hali ya juu hii kipande cha barabara ya Cairo Cape Town kinachopita nchini kwetu. Na kama mlivyosikia wakati tunajadiliana hapa, hata mimi nimeweka msisitizo mkubwa kwamba jambo hili tulifanye kwa haraka, alafu barabara hii ikishatengenezwa kwa viwango na kwa ukisasa itasaidia sana kusapoti kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaona uchumi wa nchi unakuwa, na uchumi kukua kwake lazima kuwe supported na miundo.
Barabara hiyo ya kimkakati inayolenga kuiunganisha Afrika itapita katika nchi ya Cairo, Misri, Tanzania, Zambia mpaka Afrika Kusini. Bashungwa ameisifu serikali ya awamu ya sita kuwa ndio chanzo cha mafanikio hayo. Katika hatua nyingine, Waziri Bashungwa akatoa maelekezo kwa wakala wa barabara nchini TANROADS.
Lakini vile vile tumejadili namna ambavyo mafanikio upande wa Misri kwenye upande wa uhandisi. Tumejadili mashirikiano kwa vijana wetu ambao wanamaliza vyuo kama wahandisi. Wana nadharia nzuri lakini wanahitaji kwenda field. Tunayo program ya kuwasaidia wahandisi ambao wamemaliza vyuo vikuu chini ya bodi ya usajili wa kandarasi CRB pamoja na bodi ya usajili wahandisi ERB. Tumekuwa tukiangalia namna gani tutasaidia kukuza programu hii ili iweze kuwasaidia vijana zaidi wahandisi wetu hapa nchini. Tunao mkutano nadhani itakuwa ni tarehe 26. Nimeita vijana wote wahandisi tukae tuzungumze, wataje changamoto zao na namna ambavyo programu hii ambayo iko chini ya bodi ya usajili wahandisi tutakavyoiboresha iweze kuwasaidia vijana zaidi. Lakini nimetoa maelekezo kwa TANROADS kuhakikisha vigezo katika barabara mpya ambazo tutajenga kunakuwa kuna vipengele vya kulazimisha mkandarasi kuwachukua vijana katika kusimamia miradi. Na katika hili tutaangalia ni kilomita ngapi za mradi kwa kila mkandarasi ambazo anajenga achukue interns wangapi, kwa maana ya hao wahandisi ambao tunawaita graduate engineers.
Kamel Waziri ni waziri wa miundombinu nchini Misri, akaeleza umuhimu wa ushirikiano baina ya nchi yake na Tanzania.
نشكر مرة تانية الحكومة التنزانية وبنرسل ليكم وبننقل ليكم تحيات الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية.
Anaishukuru sana kwa mara nyingine tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na angependa Kisha salamu kutoka kwa rais wao Abdel Fattah Sisi kutoka Misri,
الذي أوفدنا إلى تنزانيا بلدنا الثاني،
ambaye kwamba ametutuma tuje hapa Tanzania ambayo ni nchi yetu ya pili,
والتي نتطلع إلى مزيد من علاقات التعاون في كل المجالات، سواء المجالات الاقتصادية أو المجالات الاجتماعية أو المجالات الثقافية،
ili tuje tujifunze zaidi na kuchunguza nafasi mbalimbali zilizopo hapa katika kushirikiana, ima katika uchumi au katika elimu na vitu mbalimbali.
بالإضافة طبعا للمجالات السياسية اللي احنا يعني مصر وتنزانيا أحد أعضاء أو أحد الأعضاء الفاعلين في الاتحاد الإفريقي،
Bila shaka vile vile ikiwemo majali ya kisiasa, kwa sababu Misri na Tanzania ni moja katika nchi ambazo kwamba ziko mbele sana katika eneo letu hili la East Africa na Afrika kwa ujumla katika upande wa kuiongoza siasa.
وإن شاء الله مزيد من التعاون في كافة المجالات، وخاصة المجالات الاقتصادية، ومنها طبعا الاستثمار والصناعة والتجارة وقطاعات النقل المختلفة.
Anasema vile vile inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akipenda, mbeleni kutakuwa kuna ushirikiano mkubwa sana katika majali mbalimbali yakiwemo ya kitalii, ikiwemo uchumi, ikiwemo uwekezaji, ikiwemo usafirishaji na uchukuzi na mengineyo mengi ambayo ametaja.
احنا حقيقي في مصر بنشعر بشعور يعني الصداقة والأخوة بين الشعبين المصري والتنزاني.
Anasema kwa kweli sisi kule Misri tuna hisia hiyo ya udugu uliopo kati ya watu au wananchi wa Misri na wananchi wa Tanzania.
Waziri huyo wa miundombinu kutoka Misri pia amefanya mazungumzo na waziri wa uwekezaji wakiangalia fursa zilizopo baina ya mataifa hayo mawili. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.